Pengine uko nyumbani na wewe ni mgonjwa, uko na shida aina mbalimbali. Ningependa kukuambia Yesu pia ako penye uko hapo, na ikiwa utaamini na uanze kutembea nasi, tukaanze kusikia kutoka kwa Mungu, haitajali uko mbali, haitajali pengine uko sokoni mahali penye uko, lakini itajali kama utaleta imani yako, tuwe pamoja na tukaweze kufikia uamuzi wa kumwangalia Bwana Yesu. Ninaamini kuna kitu itatendeka ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo nataka nifundishe siku ya leo, na ni kuhusu kumtolea Bwana. Kuhusu kumtolea Bwana. Baadaye tutafanya practice ya kujidhili mbele za Mungu na tuambie Mungu, kuanzia leo nataka ukabariki kazi ya mikono yangu, na kama kanisa sote vile lile kanisa la kwanza lilipofungua mioyo yao na Mungu akawainua na hata kuwabariki, kuwasaidia na hata kuwapigania, akaondoa njaa katikati yao, akaondoa mateso katikati yao, akaondoa laana katikati yao. Tunataka Mungu atutendee hivyo siku ya leo. Sema amen. Are you happy? Hebu angalia uso wa mtu ulize, Bwana, wewe umefurahi ama umekunjamana kama Kaini? Unajua wengi wanatembea kama wamekunjamana tu, hata hawana amani. Yeye yani ni mtu tu ambaye tu yani hata haeleweki, amekuwa kama kieleweke ama tangatanga. Yani yeye ni mtu wa kutangatanga, hajulikani msimamo wake. Lakini wale ambao wanaomngojea Bwana wanaelewa chenye wanafanya. Sema amen. Hebu tuangalie Biblia zetu. Hii ni andiko ambalo kila mara unalisoma na linatoka katika kitabu cha Malaki, mlango ni wa 3 mstari wa 8 na tutafika 10. Wapendwa, tunataka tuongezeke. We want to prosper. Tunataka we multiply. Njia zetu zote, hata kazi zetu lazima iongezeke. Na haya ni maandiko ambayo Mungu anaahidi watu wake. Si kitu ambacho tunachokaa chini tunakitengeneza kwa uwerevu wetu. Huyo ni Mungu ambaye anayenena, na wakati anaponena, nataka nikwambie kupitia kwa hilo neno ambalo analotaka kunena, kama wewe ukiamini yatatendeka vile yameandikwa katika Biblia siku ya leo. Maandiko nasema hivi, Malaki mlango ni wa 3 mstari ni wa 8 na tufike 10. Inasema hivi, Will a man rob God? Yet you are robbing me. You ask, how do we rob you? By not making the payments of the tenth and the contributions. You are suffering under a curse. Yet you, the whole nation, are still robbing me. Bring the full tenth into the storehouse, so that there may be food in my house. Test me in this way, says the Lord of hosts. See if I will not open the floodgates of the heaven and pour out blessings for you without measure. Ukiendelea hapo 11 nasema, I will rebuke the devourer for you so that it will not ruin the produce of your land, and your vine in your field will not fail to produce.
Says the Lord of hosts. Huyo ni Mungu ndiye anayesema, na hili andiko ameandika kupitia kwa mtumishi nabii Hagai, na ni Hagai ambaye anayetoa hilo neno, na ni neno la kinabii ambalo Mungu anaongea. Unaweza kusema ya kwamba pengine alikuwa akiambia Waisraeli, lakini sisi na Waisraeli hatuko tofauti. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, na hakika tuko na jamii kama zao, tuko na mashamba kama yao, tunakula kama wao, tunataka tubarikiwe vile wao pia wanavyobarikiwa. Na sisi zote ni wanadamu ambao tunaopendwa na Mungu. Na hili andiko linakuja juu yangu kwa wote wazungu, Waarabu na hata wote ambao wanaokaa katika nchi ambayo iliyotengenezwa na mikono ya Bwana Yesu. Neno linasema ya kwamba hakika hatutaendelea kumwibia Mungu, hatutaendelea kuiba sadaka zetu ambazo zinatakikana tumpe Bwana. Maandiko yanasema aliposema mnaniibia, wao wakaanza kuuliza, je, tunakuibia kwa njia gani? Tunakuibia kwa njia gani? Hebu mtu anisomee Kiswahili ndio sasa kila mmoja anaweza kuelewa ninamaanisha nini, ama hili andiko linamaanisha nini.
Inasema, je, mwanadamu atamwambia Mungu? Lakini je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi, lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Tumekuibia kwa namna gani? Mwanadamu kila mara ni wa kuchanganyikiwa na hata kuuliza maswali. Hata ukimwambia songeshe hii kitu hapa, atarudi kukwambia, he, ulikuwa unasema nini? Yaani amesikia, lakini tena anarudi kukuuliza ulikuwa unasema nini? Kumaanisha kuna shida na maisha ya wanadamu, jinsi akili zetu zinavyofanya kazi, jinsi imani yetu inavyofanya kazi, jinsi akili zetu na hata tabia zetu zinamchosha Mungu saa zingine. Wakati Mungu anapoweka msingi juu yetu, kuna jambo tunaliona na hata tunalielewa, lakini ikifika wakati tunarudi kusahau. Mungu akituambia tena hivi ili uwe hivi, unarudi kumuuliza Mungu, je, imekuaje? Na kwa nini unaniambia nifanye hivi? Na tayari ameelewa, inatakikana akaweze kutenda hivyo. Maandiko yanasema wakauliza, je, Mungu tumekuibia nini? Hakika tumeiba kwa njia gani? Hebu Mungu anajibu namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu. Mmeniibia zaka na nini? Kuna mwingine akapewa talanta. Maandiko yanasema akaambiwa uende kutengenezea faida. You do business without a cent. Ndio ulete faida kwa yule mwajiri ambaye amekuajiri. Maandiko yanasema huyu jamaa mmoja akapewa mbili na mwingine tatu. Na hao wote ambao waliopewa mbili na tatu wakaenda kufanyia biashara, wakaleta faida. Lakini huyu mmoja, maandiko yanasema alikuwa so stubborn, ni mtu ambaye hakusikia, ni mtu ambaye alikuwa akiuliza maswali, akaenda akaifukia chini ya mchanga na akanyamaza. Wapendwa, kuna watu wengine wako na vichwa ngumu, hata ukimwambia kitu he don't care, na yeye wakati anapoamua afanye kitu anafanya na ananyamaza, yeye he don't care. Maandiko yanasema akaweka chini ya mchanga na akanyamaza, yeye akaenda kwa shughuli yake. Saa ilipofika, hawa jamaa wakahitaji sasa, ama huyu mwajiri akahitaji, anataka faida. Wapendwa, very soon Mungu atataka faida. Mungu anataka faida ya wokovu wako. Mungu anataka ulete yale ambayo ni faida ya yale ambayo aliyokutendea.
Mwenyewe yeye hakukuwa na shida, akanyamaza. Utakuja kuelewa siku moja kumtolea Bwana kuna maana yake. Maana watu wengi hawajui kwa nini kumtolea Mungu. Wengine wanasema ya kwamba wanapelekea pasta kule. Wengine wanasema wanatajirisha watu fulani. Lakini nataka nikwambie hiyo ni amri ya Mungu. Wakati anaposema leteni chakula ama zaka nyumbani mwangu, yeye ako na lengo na kusudi. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini anasema hivyo? And I want to challenge you today. Mungu si maskini. Mungu anataka tu kujaribu imani yako, ndiposa akakufungulia milango ili wewe ambaye ni maskini ukabarikiwe kupitia kwa kujitolea kwako ndani ya nyumba ya Bwana. Tuseme amen. Bwana asifiwe sana. Wakaulize eti tunakuibia kwa njia gani? Na Mungu anasema ya kwamba mnaniibia zaka zangu. Unajua ile yenye Mungu amesema ni yake, si yako. Hata ndugu mwingine akasema matunda iko na mbegu. Ushawahi kuona mtu maembe unakula na